Hebu tuambie nini ambacho ulikuwa unafanya, kampeni gani ambayo ulikuwa unafanya na ulikuwa unafanya kwa ajili ya nani na ulipata kiasi gani? Tuanzie hapo.
Okay, miezi kama mitatu nyuma tulifanya kampeni ya kumchangia mtoto alikuwa anaitwa Amal, alikuwa na shida ya ini.
Okay.
Mama yake alitutafuta. Kwa mfano kama mimi binafsi alinitafuta muda mrefu. Lakini siku ambayo nikasema ngoja niende, nikawachukua ndugu zangu Mama Chanja, Asma na wenzangu wengine.
Ah, ni team.
Tulienda kama team.
Okay.
Tukamuona yule mama.
Na Asma akiwemo.
Eh.
Okay.
Walikuwa wamejirundika.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa ni timu ya kwenda kumchangia huyo mtoto na Asma akiwemo.
Na Asma akiwa.
Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya kwenda kwa yule mama, tulitumia nguvu yetu ya mitandao ya kijamii
Yeah.
Okay.
kushawishi watu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yule mama kabla ya sisi kwenda alikuwa ameshazunguka sana. Yule mama alishawahi kuwasiliana na Diamond. Sio, umeelewa? Ndio maana hata sisi wakati tunatengeneza video ya kwanza, msanii wa kwanza kuiweka Insta story alikuwa ni Diamond. Kwa hiyo Diamond mwenyewe alitusaidia kupush ile agenda.
Okay.
Wasanii baada ya kuona Diamond amepost Insta story, wasanii wengi nao wakajitokeza, viongozi wakajitokeza. Kwa hiyo tulifanya kampeni ndani ya siku mbili, ilikuwa inahitajika shilingi milioni 100 kwa ajili ya kumtibu yule mtoto. Lakini ndani ya siku mbili tulikuwa tumeshapata milioni 139.
Okay. Siku mbili.
Yeah, milioni 139.
Ni rahisi sana Tanzania.
Aise, tuna upendo sana.
Ehe.
Kitu kizuri, ehe.
Sawa. Kwa hiyo tumechangisha milioni 139, kilichobaki ilikuwa ni mtoto kusafiri kwenda kutibiwa India.
Oh.
Lakini sisi tulikuwa hatufahamu. Tulikuwa tunadhani tu kwamba tukimaliza kuchangisha hela labda kesho au kesho kutwa mtoto atasafiri.
Ah, kuna process.
Lakini kuna process za referral na nini.
Yeah.
Kwa hiyo tukaanza mama mzazi pamoja na sisi tukiwa tunamsaidia, tukaanza kuzifuatilia. Tukawa tunazifuatilia, ukifika mahali umekwama, unatafuta kiongozi. Kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, moja ya kampeni ambayo imenipa connection ya viongozi wengi ni ile pale. Kwa sababu kuna viongozi wengi hadi mawaziri walitoa michango lakini hawakutaka kutajwa.
Oh.